Walosema hatuwezi, walosema hatuwezi, na waje kututizama. Walisema uongozi kwetu hautosimama. Walosema hatuwezi, na waje kututizama. Walisema uongozi kwetu hautosimama. Walosema hatuwezi, na waje kututizama.
Ni miaka 59 tokea kufanyika mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Dhamira kuu ya kufanyika mapinduzi hayo ilikuwa ni ipi hasa?
Tunapozungumzia mapinduzi ya Januari 12 mwaka 64, tafsiri yake unaweza kupata tafsiri nyingi, lakini tafsiri ambayo kila mmoja wetu tuna imani anaiamini na kuikubali ilikuwa ni lengo ni kuikomboa Zanzibar kutoka katika minyororo ya kisultani na kupata fursa kwa Wazanzibari kufanya maamuzi, kujenga nchi, kuendesha shughuli zao wao wenyewe katika nyanja zote za maisha yao ikiwemo siasa, uchumi na kijamii.
Naam. Sahihi. Sahihi. Wao wenyewe. Sahihi.
Sote tunakumbuka, tunasoma katika historia kwamba kwa mfano kabla ya mapinduzi, ukienda kwenye suala la elimu kulikuwa na ubaguzi, ukienda katika maeneo ya afya kulikuwa na ubaguzi.
Naam. Naam. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Ubaguzi, sahihi.
Lakini si tu ubaguzi, lakini pia ilikuwa inanyima fursa kundi ama watu walio wengi kushiriki katika kutoa maamuzi kwa ajili ya nchi yao.
Naam. Chango na maendeleo nchi. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo tunapoadhimisha miaka 59, ukiacha tu maendeleo ambayo yanaonekana kwa macho, lakini hili ndilo kubwa zaidi ambalo tunaweza kusema tumefanikiwa katika mapinduzi yetu.
Katika kipindi hiki cha kutimia miaka 59 tukiwa ndani ya mwaka 2023, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ ina mambo mengi ya kujivunia, hasa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa majengo yenye kukidhi kiwango cha ubora. Hapa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed anatoa muhtasari wa yale yaliyotekelezwa.
Wizara kupitia taasisi zake zilizokuwa ndani ya idara maalum za SMZ, zilizokuwa ndani ya serikali za mitaa, lakini zilizopo pia ndani ya tawala za mikoa zimeweza kufanya shughuli kubwa ambazo tutaziainisha kulingana na maeneo husika.
Kwanza anazungumzia yaliyotekelezwa na tawala za mikoa na serikali za mitaa.
Kwa upande wa tawala za mikoa, kimsingi ni kwamba kama ilivyo katika hali ya kawaida, kwa maana ya jukumu kubwa la ofisi zetu za mikoa ni kuhakikisha kwamba swala zima la amani linaendelea kushamiri katika mikoa ambayo wanaisimamia na katika ngazi za wilaya, na kwa kiwango kikubwa nchi yetu bado imeendelea kuwa na amani pamoja na jitihada zinazofanywa na vyombo vingi, lakini ofisi zetu za mikoa kupitia kamati za ulinzi na usalama za mikoa ambazo waheshimiwa wakuu wa mikoa ni wenye viti na waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama na za wilaya, jitihada za kuifanya nchi yetu endelee kuwa sehemu ya nchi zenye amani limefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa upande wa serikali za mitaa, miradi mbalimbali imetekelezwa ikiwemo ujenzi wa vituo vya wajasiriamali kwa maana ya masoko katika wilaya zote 11 za Zanzibar. Ukienda wilaya ya mjini, viko vituo vya wajasiriamali vilivyojengwa eneo la kwa Mchina, eneo la Monduli,
Zenu taundaunda huriwe uriba ayawe huriwe uribaba aya huriwe uribaba likibomoka mwenzenu taundaunda huriwe uribaba.
Lakini ukienda katika mkoa wa Kusini Unguja, eneo la Hanyegwa Mchana na eneo la Kitogani, kote huko vituo vikubwa na vya kisasa vya wajasiriamali vimejengwa na kukamilika kwa zaidi ya 90%, ambao vyote vitawasaidia wajasiriamali kwa maana wananchi wetu katika kuendesha shughuli zao katika maeneo ambayo ni salama na kujipatia kipato kwa manufaa yao na manufaa ya taifa kwa ujumla. Lakini pia ukienda kwenye eneo la mkoa wa Kaskazini Unguja, eneo la Kinduni, Nungwi, yote maeneo hayo tumejenga vituo vya wajasiriamali wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali kwa lengo lile lile la kuwapa nafasi ya kufanya shughuli zao za kila leo. Vituo hivi kama nilivyoeleza vimekamilika.
Baada ya maelezo hayo ya utekelezaji kwa ngazi ya wilaya 7 za mikoa mitatu ya Unguja, Waziri Masudi akazungumzia hali ilivyo katika wilaya 4 zilizomo ndani ya mikoa miwili ya kisiwa cha Pemba.
Lakini pia kwa upande wa mikoa yetu miwili ya Pemba, kwa upande wa mkoa wa Kusini Pemba, eneo la Michakaini tumejenga kituo kikubwa cha wajasiriamali ambacho kitaweza kuwahudumia wajasiriamali wasiopungua 500 kwa wakati mmoja, ambacho nacho kiko zaidi ya 90% na kukamilika kwake. Lakini pia ndani ya mkoa huo wa Kusini Pemba, kwa upande wa wilaya ya Mkoani, eneo la Kipitacho, kituo kikubwa cha wajasiriamali nacho kimejengwa ambacho nacho kitatoa huduma kwa wajasiriamali wasiopungua 500 kwa wakati mmoja wa aina mbalimbali. Upande wa mkoa wa Kaskazini Pemba, pia tumejenga vituo vya wajasiriamali katika wilaya zote mbili zinazounda mkoa wa Kaskazini Pemba, eneo la Kifumbikai ambao mradi huo umefikia katika kiwango cha zaidi ya 90%, na eneo la Micheweni kwa maana eneo la Tumbe tumejenga kituo cha wajasiriamali kikubwa sana ambacho nacho kitahudumia wajasiriamali kwa idadi kubwa. Kwa hiyo katika wizara hii ambayo ina maeneo makubwa matatu, ukitazama katika eneo la mkoa kwa maana ya tawala za mikoa, na ukitazama katika eneo la serikali za mitaa, utaona kuna shughuli nyingi ama hatua kubwa za kimaendeleo zimefanyika. Lakini nje ya hayo, katika eneo hilo pia la serikali za mitaa, miradi mbalimbali imeanzishwa,
Mbali na hayo, kuna miradi ambayo imetengewa fedha ikiwemo ujenzi wa masoko kwa Unguja na Pemba, ikiwemo kulifanyia matengenezo soko kongwe la Darajani Unguja.
lakini pia iko miradi imetengewa fedha tayari. Ndani ya wilaya ya Mjini, katika historia ya nchi yetu, soko kongwe la nchi yetu ni soko kuu la Darajani. Kupitia manispaa yetu ya Mjini kwa kushirikiana na wizara, tumeweza kulifanyia ukarabati mkubwa sana soko hilo, kuanzia muonekano wake, miundombinu yake, lakini hata haiba yake ambayo kwa hakika siku likizinduliwa na si zaidi ya mwezi mmoja tutalizindua, ni kwa maana litakuwa na sura mpya itakayowavutia wengi kulingana na hali ilivyokuwa hapo kabla. Lakini pia kwa upande wa maeneo mengine katika eneo hilo la serikali za mitaa, Dunga tumejenga soko la kisasa kabisa. Kwa upande wa wilaya Magharibi tunajenga stendi pale Mndo, lakini ukienda Pemba wilaya Micheweni tuna stendi tunajenga pale eneo la Kinoe. Ukija upande wa wilaya Chake Chake Pemba tunajenga bustani ya mapumziko, kwa lugha nyingine mini foro, kwa maana eneo la mapumziko kama ilivyo bustani yetu ya Forodhani kwa upande wa Unguja, na ujenzi unaendelea. Ukienda Paje tunajenga maegesho na bustani. Lakini pia ukienda eneo la Mkwajuni Tayari wananchi tumeshawalipa fidia kwa ajili ya ujenzi wa soko. Hali kadhalika na upande wa eneo la Chaani katika mkoa wa Kaskazini Unguja pia tuna ujenzi wa soko ambao nao unatarajiwa kuanza. Eneo la Kinyasini kuna ujenzi wa soko linaloendelea kwa ajili ya mama lishe. Maeneo haya yote azma yake kubwa ni kwa ajili ya kuinua vipato vya wananchi wetu kwa kuwatengenezea mazingira bora ya kufanya shughuli zao. Kwa katika kipindi hichi cha mwaka mmoja, haya ni sehemu ya mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika eneo hili la serikali za mitaa pamoja na upande wa tawala za mikoa.
Likibomoka mwenzenu taundauda huriwe uriba ayawe huriwe uribaba aya huriwe uribaba likibomoka mwenzenu taundauda huriwe uriba ayawe huriwe uribaba aya huriwe uribaba likibomoka mwenzenu taundauda huriwe uriba. Basi watoto we mama, watoto we oya mama, aya watoto we oya mama, nikumbukapo mshindo au moyoni nalilia pembe langu weni kisiwani.
Kwa upande wa vikosi vya idara maalum za SMZ nako kumeonekana kupata mafanikio zaidi katika kufanikisha kazi za ujenzi wa majengo ndani ya maeneo yao na yaliyo nje ya maeneo yao. Waziri Masudi anaendelea kuyatolea ufafanuzi zaidi.
Kwa upande wa idara zetu maalum za SMZ, kwa lugha iliyozoeleka kuita vikosi vya SMZ, ambao tunajumuisha Jeshi la Kujenga Uchumi, kikosi maalum cha kuzuia magendo KVZ, kikosi cha zimamoto na uokozi pamoja na kikosi chetu cha mafunzo. Kwa hakika vikosi hivi vimepata nguvu ama vimepata katika kipindi hichi vimekuwa na uthubutu mkubwa zaidi katika utekelezaji wa shughuli za kimaendeleo kwa nchi yetu. Tukitimiza miaka hii 59, sote ni mashahidi. Miradi mingi ikiwemo mashule, viwanja vya michezo, vituo vya wajasiriamali vimejengwa na vikosi hivi. Kimsingi vikosi hivi vimekuwa sasa viko mstari wa mbele katika ujenzi wa taifa. Sote ni mashahidi kwamba mtazamo wa vikosi hivi kwa sasa ni kujikita katika suala zima la kujenga nchi, sababu sote tunafahamu wakati wa amani, basi kazi kubwa ya vyombo vyetu ni kujenga uchumi. Kwa jukumu hili kimsingi limetekelezwa kivitendo na vikosi vyetu. Limetekelezwa kwa kutekeleza miradi yao ya ndani, lakini limetekelezwa pia kwa kutekeleza miradi ya taasisi nyingine ambayo pia ni taasisi za serikali na miradi hiyo inatija na serikali. Mathalan, kikosi maalum cha kuzuia magendo, ukiacha miradi yake ya ndani ambayo ni uimarishaji wa kikosi chenyewe kwa kuendeleza kujenga kambi zake, kujenga nyumba kwa ajili ya maaskari wetu, kujenga vitega uchumi ikiwemo kiwanda cha maboti kile ambacho cha kutengeneza boti za fiber, ni zalio la kikosi chetu cha KMKM ambacho kiwanda hiki wamekianzisha, wamekijenga na tayari kimeanza kuzalisha. Lakini pia ukitazama kikosi hicho hicho, ukienda Pemba kule, ndio kikosi kinachojenga kiwanda kikubwa cha kusarifu mwani katika historia ya nchi yetu, na kiwanda hichi kinajengwa na kikosi maalum cha kuzuia magendo kwa mkataba waliokuwa nao wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Kwa kimsingi vikosi hivi sasa vimekuwa na tija kubwa zaidi hasa katika suala zima la kujenga uchumi wa nchi yetu. Lakini ukienda kwenye Jeshi la Kujenga Uchumi, ukiacha miradi ya ndani ambayo pia tumejenga nyumba kwa ajili ya askari, tumejenga makao makuu mpya ya jeshi kule Pemba, tumejenga mahanga kwa ajili ya maaskari, lakini pia kikosi hichi cha kujenga uchumi kimeweza kushirikiana na wizara nyingine kwa kuingia mikataba yenye tija kujenga shughuli za kimaendeleo ikiwemo ujenzi wa kiwanja cha kisasa cha Matumbaku. Kiwanja hiki sote tutakuwa mashahidi kitakapozinduliwa. Kiwanja hichi kimejengwa Na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF kupitia Wizara ya Fedha. Kiwanja hiki kimsingi kinajengwa na Jeshi la Kujenga Uchumi kwa mkataba walioingia na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ZSSF. Utaona kwamba sasa ujuzi, weledi wa Jeshi la Kujenga Uchumi umekuwa hasa katika utekelezaji wa miradi ya kimaendeleo. Kwa upande wa kikosi cha zimamoto na uokozi, kimsingi kikosi hiki nacho kimeimarika katika mwaka huu wa fedha. Moja ni kufanikiwa kununua vitendea kazi vya kisasa katika mwaka huu wa fedha, au katika mwaka huu ambao tunaadhimisha miaka 59 ya Mapinduzi, tumefanikiwa kununua mbali ya vifaa vidogo vidogo mbali vingi vya kisasa kwa ajili ya kuzima moto na majanga mengine, lakini tumeweza kununua magari mawili ya kisasa kabisa kwa ajili ya huduma ya kuzimia moto. Lakini mbali ya hayo, kikosi hiki kimetanua wigo kwa kuanzisha vituo vipya vya kuzima moto au kupambana na majanga katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Kwa upande wa Pemba, kituo kipya maeneo ya wilaya ya Wete, lakini pia tunajenga kituo kingine eneo la Mahonda, tunajenga kituo kingine eneo la Gando. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kikosi hiki kitoa miradi yake ya ndani, lakini pia kimeweza kuimarisha huduma za kijamii ndani ya mwaka huu ambao tunatimiza miaka yetu 59 ya Mapinduzi matukufu ya Januari 12 mwaka 64. Kwa upande wa kikosi cha KVZ, nacho ni kikosi kilichopiga hatua kubwa kimaendeleo. Kikosi hiki kimeshirikiana na idara nyingine pamoja na wizara hii ya tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ kuwa kikosi mwenyeji wa kuviendeleza viwanda vyetu vya idara maalum za SMZ. Viwanda hivi sasa kutoka vilipokuwa tegemezi, viwanda hivi sasa vinakwenda kujitegemea. Vimeanza uzalishaji wa viatu, uzalishaji wa nguo, na kimsingi tayari viwanda hivi vimeshaanza kutenga fedha kwa ajili ya kutoa gawio kwa ajili ya serikali. Haya ni mafanikio makubwa wakati tukitimiza miaka 59 ya mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar. Kwa upande wa utekelezaji wa viwanda, lakini pia kikosi hiki cha KVZ kama ilivyo vikosi vingine kimeshiriki kuwa mstari wa mbele katika ujenzi wa miradi mingine ya kimaendeleo ikiwemo maskuli. Tunakumbuka sote kwamba wakati wa utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa madarasa kwa maana ya shule katika mikoa yote mitano ya Zanzibar, vikosi hivi vyote vilifanya kazi kubwa. Madarasa zaidi ya 805 yalijengwa kupitia vikosi hivi. KVZ ilikuwa ni miongoni mwa vikosi vilivyofanya kazi hiyo katika mkoa wa Kusini Pemba, na walifanya kazi hiyo kwa uwezo mkubwa na katika ubora wa hali ya juu. Kwa upande wa kikosi cha mafunzo, pia nacho kimekuwa sehemu kubwa ya ujenzi wa taifa kwa miradi yake ya ndani. Tunaendeleza sasa hivi ujenzi wa kutanua na kuboresha makao makuu ya chuo cha mafunzo pale Kilimani. Lakini pia kikosi hiki kimeendelea nacho na ujenzi wa shughuli nyingine kwa kujenga nyumba za askari wake au askari wetu, lakini pia kushiriki katika kujenga miradi mingine ya kimaendeleo. Kwa mfano, hivi karibuni ilipata kandarasi ya utekelezaji wa ukarabati wa jengo la ofisi ya mambo ya nje pale Maisara, na walikamilisha katika kiwango kikubwa na kiwango cha kisasa. Sote ni mashahidi, tukipita katika barabara ile tutaona jinsi ujenzi ule ulivyofanyika kwa kiwango kikubwa, ambao ni matokeo ya kuwa na kikosi bora cha mafunzo ambacho kiliweza kuifanya kazi ile kwa gharama inayofaa, lakini pia kwa ustadi na kukamilika kwa wakati mzuri. Kwa ujumla wake, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ imeweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa, na tuchukue nafasi hii kidhati kabisa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu yeye ndiye amekuwa chachu ya mafanikio haya yanayopatikana. Miongozo yake, mitazamo yake, fikra zake Ndio ambazo zimeifanya ofisi hii ambayo kimsingi ni ofisi yake, maana ni ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, kufanya matokeo ya utendaji wa ofisi hii kuimarika kila uchao. Lakini kubwa la kujivunia kwa ofisi hii katika mwaka huu wa fedha, sote ni mashahidi, wakati mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akiwasilisha taarifa yake, moja ya wizara aliyoitaja kubadilika katika swala zima la matumizi ya fedha za umma ilikuwa ni ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, kwa kupata hati safi kutoka huko ilivyokuwa kupata hati chafu. Kwa jambo hili kwetu na hata kwa wengine ni ushahidi, kwa maana kuna mabadiliko chanya yaliyopatikana. Tunakumbuka mwaka uliopita wakati ripoti ikisomwa, wizara hii ilipata hati isiyoridhisha. Lakini bahati nzuri mwaka huu wakati mdhibiti akisoma taarifa yake pale Ikulu, wizara hii ilipata hati inayoridhisha. Kwa hiyo hili ni jambo pia la kujivunia, na tutaendelea kusimamia utaratibu mzuri wa matumizi ya fedha za umma ili huo ni utamaduni wa kawaida kuhakikisha kwamba fedha ya umma inakwenda kuleta tija kwa maendeleo ya umma na si vinginevyo.
Taasisi nyingine iliyomo katika ofisi hiyo ni Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii. Nayo Waziri Masudi anaelezea jinsi ilivyojiimarisha katika kuwapatia huduma ya msingi wananchi kupitia vituo vyake vilivyopo katika wilaya zote 11 za Unguja na Pemba.
Lakini pia kwa taasisi zetu nyingine zilizokuwa ndani ya ofisi hii, kwa mfano Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii, ofisi hii imekuwa na maendeleo na mabadiliko makubwa ukilinganisha na ilivyokuwa. Sote tunakumbuka kwa mfano wakazi ambao wanaishi kisiwa cha Pemba ilikuwa wanalazimika kusafiri kuja kupata huduma ya vyeti vya kuzaliwa kuja Unguja, hasa kwa vile vyeti ambayo tunasema ni late registration. Wizara kushirikiana na taasisi yetu hii tumeubadili mfumo huo, na sasa mwananchi yoyote ambaye yuko kisiwani Pemba anapata cheti chake kisiwani Pemba, na si tu kupata kisiwani Pemba, kama yuko wilaya ya Mkoani anapata ndani ya wilaya ya Mkoani, kama yuko ndani ya wilaya Micheweni anapata ndani ya wilaya Micheweni, ambaye yuko Chake Chake anapata ndani ya wilaya Chake Chake, na ambaye yuko Wete anapata ndani ya wilaya ya Wete. Hivyo hivyo ilivyo ndani ya kisiwa chetu cha Unguja, ndani ya wilaya zote 7. Ambaye yuko mjini anapata ndani ya wilaya mjini, ambaye yuko wilaya ya Magharibi A anapata ndani ya wilaya ya Magharibi A, ambaye yuko ndani ya Magharibi B anapata ndani ya wilaya ya Magharibi B, ambaye yuko Kaskazini A anapata huko huko cheti chake, na ambaye yuko Kaskazini A anapata huko huko, na ambaye yuko Kusini Unguja anapata huko huko Kusini Unguja, ambaye yuko wilaya ya Kati hali kadhalika. Kwa kimsingi utendaji wa ofisi hii kwa kiwango kikubwa ndani ya mwaka huu, utendaji wa ofisi ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii umebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Tunakubali na tunafahamu ziko changamoto ndogo ndogo ambazo pia ni wajibu wetu kuzifanyia kazi. Tuendelee kuhakikishia wananchi tutaendelea kuzifanyia kazi changamoto hizo ili yale matumaini yao kwa ofisi hii yaendelee kuimarika na kuwa bora kuliko ilivyokuwa leo, pengine zaidi ya kesho. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru sana kiongozi wetu. Kama nilivyotangulia kusema, msingi wa mapinduzi yetu ya Januari 12 ilikuwa ni kuwawezesha wananchi wetu wa visiwa vyetu viwili hivi kunufaika na uhuru na matunda ya nchi yao. Na huo ndo mtazamo wa kiongozi wetu ambaye ni rais wetu, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na huo ndo mtazamo wa serikali anayoiongoza, serikali hii ya awamu ya 8, katika kuhakikisha inafikia tija au malengo hayo yaliyokusudiwa. Kwa tuendelee tu kuwaomba wananchi wote wa Zanzibar, Pemba na Unguja, mikoa yote mitano, moja, kuendelea kumuunga mkono rais wetu, lakini kuendelea kuiunga mkono serikali yetu kwa kuhubiri umoja, amani, mshikamano, wakati tukiazimisha miaka hii 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Swala la amani ni swala muhimu sana, na kwa sababu ofisi hii inawasimamia waheshimiwa wakuu wa mikoa, tutaendelea kuzungumza nao, na waheshimiwa wakuu wa wilaya tutaendelea kuzungumza nao ili kuhakikisha jukumu la msingi kupitia Kamati zao za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya kuhakikisha amani inaendelea kushamiri katika ngazi ya mikoa, wilaya, shehia na maeneo yote ya Zanzibar, ili nchi na wananchi waendelee kunufaika na mapinduzi ya Januari 12 mwaka 64, kwa kuona amani ikitengamaa, lakini kwa kuona umoja ukitengamaa, kwa kuona mshikamano ukitengamaa, lakini pia kwa kuona shughuli za kimaendeleo za sekta mbalimbali zikishamiri na kupiga hatua, si tu za ofisi ya Rais, tawala za mikoa, lakini pia za taasisi nyingine, kwa vile waheshimiwa wakuu wa mikoa na waheshimiwa wakuu wa wilaya ndio wasimamizi wakuu wa shughuli hizo katika mikoa na wilaya zao. Nichukue nafasi hii tena kuwashukuru wananchi wote wanaoendelea kutushauri, kuwasiliana, lakini pia kutuelekeza, kwa sababu ofisi hii ni ofisi ya Rais na mwenyewe ni Mheshimiwa Rais na rais ni wa wote. Kwa hiyo tutaendelea kupokea maono yao na mitazamo yao ili kufanya kazi kwa vile wanavyoona wao katika kukidhi matakwa yao kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Tuhakikishie katika mwaka huu tunaoanza 2023 tutaweka nguvu zaidi katika kuhakikisha miradi mikubwa hasa ya masoko yetu makubwa ya hapa Unguja inakamilika, na hii miradi mingine ambayo imebakia kwa asilimia ndogo sana kukamilika, tutahakikisha miradi hiyo inakamilika ndani ya mwaka huu, na mingine mingi tutaifungua ndani ya mwaka huu, na michache sana tutakuja kuifungua wakati wa kuadhimisha miaka 60 Mungu akipenda ya mapinduzi matukufu ya Januari 12 mwaka 64. Soko la Kwerekwe ujenzi unaendelea, soko la Chuini ujenzi unaendelea, soko la Jumbi ujenzi unaendelea, na masoko mengine tunayoyaanzisha likiwemo soko la Machomane ambalo linakaribia kumalizika kule Pemba, lakini na masoko mengine ikiwemo ukarabati mkubwa tunaotarajia pia kufanya na ujenzi wa soko la Mombasa Unguja. Kwa hiyo tuhakikishie wananchi maono yetu ni hayo, tuendelee kuungana mkono na tuendelee kushirikiana ili kila uchao nchi yetu iendelee kupiga hatua. Tuhakikishie, maneno tumesema, lakini sote ni mashahidi, vitendo vinaanza kuonekana. Mradi wetu wa Darajani Bazar muda wowote, si muda mrefu, nao utazinduliwa. Yote ni miradi ambayo iko ndani ya ofisi hii. Kwa hiyo jambo kubwa ni kupeana moyo, mashirikiano, kwa vile maneno yetu yanaendana na vitendo vyetu.
Bila shaka kufanikiwa utekelezaji wa miradi hii kumetokana na mipango madhubuti ya ofisi hiyo kwa kuhakikisha fedha zilizotolewa zinatumika kama ilivyokusudiwa, lakini pia kuikamilisha miradi hiyo kwa wakati. Na ni kweli baadhi ya miradi imekamilika kabla ya wakati. Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Issa Mahfoudh Haji, amekuwa akiyatolea ufafanuzi wakati wa uzinduzi na uwekaji wa mawe ya msingi wa miradi hiyo katika maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964.
Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, kwenye sherehe hii za miaka 59 tuna jumla miradi isiyopungua 19 ambayo tunaizindua. Mheshimiwa, miradi hii 19 ambayo tunaizindua, nusu ya miradi hii ni fedha za Uviko 19 na nusu ya miradi hii ni fedha za maendeleo ambazo tumepatiwa na serikali. Mheshimiwa Rais katika kampeni zake za uchaguzi wa mwaka 2020 aliwaahidi wajasiriamali atawajengea mazingira bora ya kufanya biashara zao. Pia Mheshimiwa Rais wakati anazunguka katika kutembelea wilaya tofauti kuangalia shughuli za maendeleo zinazofanywa na wananchi wa hapa Zanzibar, alipita maeneo haya ya Dunga akaliona soko letu hili ambalo limejengwa kwa fedha za tozo ambazo tunazipata kwenye baraza letu la mji kati. Akamtaka sasa Mheshimiwa Waziri wetu wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, Kwamba aanze kusimamia kuhakikisha kila manispaa, baraza la mji pamoja na halmashauri zetu za Unguja na Pemba kuanzia sasa zinajenga maeneo wenyewe ya kujipatia fedha.
Kibomoka mwenzenu taundaunda huriwe uriba ayawe huriwe uribaba aya huriwe uribaba likibomoka mwenzenu taundaunda huriwe uriba ayawe huri.
Kwa upande wetu wa idara maalum za SMZ tumezindua miradi mingi sherehe hizi za miaka 59 na tumeweka mawe ya msingi miradi mingi sana kiasi ya kwamba hakuna wizara hata moja ambayo imetukutia. Mheshimiwa, tumepata fedha nyingi za maendeleo, tumeboresha mahanga ya askari wetu kwenye vikosi vyote vitano, tumezindua maofisi kwenye kambi zetu za vikosi vyote vitano.
Ama kwa hakika uwajibikaji na utendaji bora ndio wenye kuleta mafanikio bora.
Nilisema yajayo ni neema tupu, lakini sasa yanayoanza kuonekana, tukubali sote ni neema tupu. Tushirikiane, tumtangulize Mwenyezi Mungu na Mungu atatufikisha salama katika kutumikia watu na kuitumikia nchi yetu. Tuendelee kumuunga mkono rais wetu na serikali yetu, na siku zote tuhubiri umoja, amani na mshikamano, kwani hivyo havina mbadala, na vikitoweka patakuwa pagumu katika swala la kuleta maendeleo ya nchi yetu.
Walosema hatuwezi na waje kututizama. Walosema hatuwezi na waje kututizama.